Lakini pia niwahusie wazee wetu, pia niwahusie vijana wenzangu, pia niwahusie wakina mama pia. Wallahi tuzidi pia kumwombea dua Sheikh Juma, kwa sababu pia yeye ndiye ambaye ndiyo chanzo wa haya yote. Leo hii tuko hapa, kila mmoja anapotia sijda yake hapa anaandikiwa katika maktaba yake. Hivi unalijua hilo? Lakini pia unifikiria namna ambavyo alivyotokea, alivyoanza. Kuna wangapi walitoa maneno mbalimbali? Kuna wangapi bana, kwani kutaendelea? Basi leo hii tunawauliza hapa ni wapi? Na bado pia. Kwa hiyo tuzidi kumwombea dua na tusifanye hasad. Vijana wenzangu, tuhakikisha kwamba tunamwombea dua. Wazee pia tuhakikishe ya kuwa tunamwombea dua, kwa sababu ni mtu bora kwetu sisi hapa katika mji wa Mabwepande. Ni mtu bora kama ulikuwa haujui. Kwanza ni alim, ni mtu ambaye ni mjuzi. Allah kamjalia masala ya dini. Usifanye mchezo mtu ambaye Allah kamjalia masala ya dini. Tena mimi nambashiria kwa sababu nampenda pia, nambashiria ni mtu wa peponi. Nambashiria kabisa, wallahi pepo anayo. Limadha, kwa nini tumbashirie? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama. Mtume anasema mbora, yani mimi na wewe hapa mbora katika sisi man taallama alquran, ni mtu ambaye mwenye kujifundisha Qur'an. Sasa angalia maisha ya al-alama huyu, kuanzia udogo wake mpaka kufikia utu uzima wake, ni maisha ambayo yamefungamana na Qur'an. Anafundisha madrasa. Mtume anasema khairukum man taallama, kajifunza, wa allam, anawafundisha watu, ni mbora. Anaachaje kuwa ni mtu wa peponi? Tumuombee dua, tuache pia fitna, tuache majungu, tuache kutamani kwamba huyu ni bwana mdogo tu, kwa nini awe katika wadhifa kama kadha wa kadha. Haya mambo yashapitwa na wakati. Hakufundisha hivyo Bwana Mtume Muhammad. Huyu ni mtu wa Allah, mimi namuona ni mtu wa Allah na ana pepo, kwa sababu Mtume pia anasema pia Bwana Mtume Muhammad, inna lillahi ahlina minan nas. Mtume anasema kwamba inna lillahi, kwa hakika kwa Mwenyezi Mungu, ahlina minan nas, Allah yeye ana watu wake kwa watu. Mtume anapoyatamka maneno haya, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, man hum, hao watu wakina nani hao? Mtume Muhammad akasema hum ahlul Quran, hao ni watu wa Quran. Sasa wewe unamtoaje Maalim Juma kuwa ni sehemu ya watu ambao wa Quran? Ikiwa Mtume anasema ndio watu wa Allah, sasa ikiwa ni watu wa Allah, yeye anaishi wapi? Ataishi wapi huko mjini akhera? Peponi. Shekhe, tumuombee dua, tuache fitna, majambo yaende katika msikiti wetu huu.